Maana zaka wewe hujashikwa shikwa na mwanamke kwamba nimechoka.
Oh.
Sikiliza sikiliza, na hivi kuchoka kubwa kwa siku moja, kwani yeye anatoka siku mbili?
Eh.
Kama zaka
Siku moja yeye anaomba mimi leo ah.
utafute Mwarabu. Kwa tabia yake hiyo ya kutomba tomba, akai huyo mwanamke kesho na kwa maana wewe mimi sikitaka pilau pale nyumbani sitokuita kwa sababu najua utanipaka.
Ataforce tu. Utatangaza.
Manake saa 4 saa 5 nyumbani hajarudiona mzigo, mwanamke sasa anakuuliza ulikuwa wapi? Manake sasa umechelewa saa 2 kurudi nyumbani.
Mm. Sema sema.
Na watu kama hao mjomba hawataki kupangana muda wa kurudi nyumbani.
Nayaona haya yote.
Wekana na sheria za kurudi nyumbani.
Haya nayaona kabisa. Bichi haya
Kama
tajua.
wazazi mpaka amrudi malume. Naona mambo kama hayo hapo.
Mpaka afikishane mahakamani.
Yaani bichi hii kali sana hii. Bichi hii kimuonesha mtu bichi nzuri sana hii.
Mzigo ule ukaka. Akakenda mtu hata siku mbili ashakupiga teke.
Singe kafika milioni mia ngapi? 1,500.
Yaani umeona urefu wako kutoka kule mpaka huko.
Nasikia.
Mm?
Kama zinakuwa hoteli hapo.
Kafika milioni 1,500 eka 10 tu.
Wapi? Wapi? Sasa hizi si
Kuna maji.
Madevi mpige umekashombo eh? Ah. Umechukuliwa mapema.
Tupe kwenye WhatsApp.
Tuko na Mnuka Shombo almaarufu.
Mrushe hewani kabisa.
Wafanya hivi mara unaona wanajeshi kwa korongo wanakuja. Eh, hawataki hivi sometimes. Wanaona wanajeshi kwa korongo. Wanaambia hii simu yako ulikuwa unachukua nini? Kumbe si watu wema tu.
Kwanza ruka
Hii video.
Huyo atoka ameshafukia.
kwa video.
Chukua video nzuri.
Video record.
Uko na Mnuka Shombo. Kashombo wa kweli. David Ngozi. David Korongo Kashombo.
Sura nyingine.
David Korongo Kashombo anacheka.
Chafu.
Ah, David.
Kajomba nataka aonekane.